Piga marufuku uuzwaji wa viwanja au mashamba katika kata tatu za Bunju, Mabwepande na Wazo ambayo yamegubikwa na migogoro ya ardhi kwa muda mrefu. Hamisi Suleiman ana taarifa kamili.
Hatua hiyo imekuja wakati halmashauri ya manispaa Kinondoni ikiwa imeanza rasmi operesheni ya kubomoa makazi au majengo yaliyojengwa kinyume cha sheria katika maeneo ya wazi.
Viti wa mitaa, mnisaidie kuwabainisha watu wanaofanya biashara ya kuuza maeneo hayo.
Maagizo hayo yametolewa na mwenyekiti wa kamati ya kushughulikia migogoro ya ardhi wilayani Kinondoni, Bwana Paul Makonda, ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, baada ya kukutana na wenyeviti wa serikali za mitaa, wamiliki wa maeneo pamoja na madiwani katika mitaa saba ambayo imegubikwa na migogoro ya ardhi. Aidha, Bwana Makonda ameiagiza halmashauri ya manispaa Kinondoni kutoa taarifa kwa wenyeviti hao kuanzia Jumatatu Novemba 23 kwa wananchi wote wa maeneo yenye migogoro ya ardhi kupewa taarifa pamoja na kusimamisha ujenzi wote unaoendelea ili kutoa mchakato wa utambuzi wa maeneo hayo na wamiliki wake na baadaye kuanza rasmi kazi ya upimaji wa maeneo hayo.
Ni marufuku mtu yoyote kuuza maeneo haya yafuatayo: Mboko, kata ya Bunju, mtaa wa Mji Mpya, kata ya Mabwepande, mtaa wa Mbopo Mabwepande, Kihonzile Mabwepande, Bunju B Mabwepande yenyewe na Nyakasangwe.
Tunapozungumza haya, ile kesi tumeamua kuiacha mahakamani. Tumekuja tuzungumze uhalisia, tuzungumze na sisi tunaoishi pale, na mimi nikiwa miongoni mwao, vielelezo tunavyo.
Lakini kinachofanyika kule site ni kitu kibaya sana na ni cha ajabu kwenye nchi hii, hakijawahi kutokea. Sio naona serikali imelala.
Lakini kama inapofikia mahali mtu kajenga nyumba yake, kaweka mbuzi wake, mtu kabomoa, anajikunyaga ule mtu, anajikunyaga mbuzi wake wanaondoka.
Kule moto unawaka. Yeye mwenyewe mwenyekiti chini. Kama unabisha cha leo tuwashe gari hawa wote wanatoa. Sasa ni wenu. Lakini vile kwa cha moto ni kwa.
Mitaa iliyopigwa marufuku uuzwaji wa mashamba au viwanja au kuendeleza ujenzi ni pamoja na Boko kata ya Bunju, mtaa wa Mji Mpya, mtaa wa Mbopo na Bunju B kata Mabwepande na Kasangwe na Kalekwa na kata ya Wazo. Migogoro ya ardhi katika kata hizo tatu za Bunju, Wazo na Mabwepande imechukua zaidi ya miaka 15 bila kupatiwa ufumbuzi na kusababisha vijana kujiundia makundi mbalimbali ambayo yamekuwa yakivamia maeneo mbalimbali na kuuza kwa watu wengine katika eneo hilo lenye hekali 26,000. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.